Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, moja kati ya story ambayo imeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii na siku ya leo Juma Lokole ameweza kutupatia story nzima ni nini ambacho kinaendelea kati ya mwanamama Zari the Boss Lady pamoja na msanii Zuchu. Ikumbukwe wazi hawa watu wawili wameanza bifu hivi juzi kati na mpaka dakika hii au mpaka muda huu tunaweza kusema Zari pamoja na Zuchu hawazungumzi wala hawaongei jambo la aina yoyote. Ilianza kwa msanii Diamond Platnumz, tuliweza kushuhudia Diamond pamoja na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady walianza kununiana ghafla tu, na baadaye sababu ikafahamika wazi kwamba Diamond Platnumz anatamani sana kufanya vipimo vya DNA kwa watoto wake wale wawili Tiffah pamoja na Nillan, na tukashuhudia Zari the Boss Lady akakataa na akagoma moja kwa moja kwamba watoto wangu hawawezi kufanyiwa vipimo vya DNA, kama huamini hawa ni watoto wako basi achana na maisha yangu. Sasa Diamond alikaa kimya, aliamua kumsusia mwanamama Zari the Boss Lady, akaamua kumpotezea moja kwa moja. Sasa ni kama vile Zari akaona msanii Diamond ameamua kumpanda kichwani kwa sababu amekaa kimya kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi hajaamua kumpigia simu, hajaamua kutaka kujua watoto wanaendeleaje. Sasa ni kama vile Zari akaona hapana, akaona amrudie mzazi mwenzake ili mradi tu mambo yaweze kuwa sawa. Sasa siku ya leo Juma Lokole ameweza kutupatia umbea au ameweza kutupatia ushahidi wote kuhusiana na sakata hili linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya mwanamama Zari the Boss Lady pamoja na msanii Zuchu. Na kama ambavyo tunafahamu bana, Zuchu ameweza kufuta utambulisho wake kwamba yeye ni mke halali wa Diamond katika ukurasa wake wa Instagram. Ukitembelea katika ukurasa wake hauwezi kabisa kukuta ile tena Mrs Nasibu. Bana, ameufuta kabisa moja kwa moja na ameamua kuendelea na maisha yake mengine. Sasa Juma Lokole nitakwenda kukuonesha hii kodi ya Kimbea ambayo ameweza kutupatia kuhusu sakata zima la Zari pamoja na msanii Zuchu. Ni kitu gani ambacho kimetokea, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Basi nitakwenda kukuonesha hapa namna ambavyo Juma Lokole ameweza kutupatia hii kodi ya Kimbea. Kwanza kabisa Juma Lokole ameweza kuposti katika page yake ya Instagram, akaweza kuandika maneno au caption ikiwa anasema, kwanza kabisa ameanza kusema Mungu wangu, Mungu wangu wi, baadaye akaweka emoji za kulia, alafu akasema kumbe wambea wenzangu, zile wiki mbili za nyuma dada Mikogo alikuwa kasusa kabisa na kumfungia vioo wa ubani wake. Hapa akisema dada Mikogo anamaanisha basi Zari the Boss Lady alimsusia Diamond na kuona kwamba Diamond anampanda kichwani, kwa nini atake vipimo vya DNA vya watoto? Sasa akaona kwamba vile akisusa labda Diamond ataamua kujirudi na kumwomba msamaha, mambo mengine yaendelee. Lakini Juma Lokole anakuambia baada tu ya dada Mikogo kususa na kumfungia vioo wa ubani wake, basi anakuambia alikuwa hataki kabisa kumsikia wahubani wake. Baada ya wahubani kukasirika na kufikia hatua ya kutaka ardhi na mbingu zigusane, ndipo dada Mikogo akaona aku mnikome najirudisha. Unaambiwa mpaka leo dada Mikogo anataka kupasha kiporo alikotoka. Sasa mbaya, kila akituma njiwa apeleke salamu anakutana na majibu ya dada kutoka visiwani. Hapo kila mtu ameweza kuelewa dada kutoka visiwani, hapo ni msanii Zuchu. Akasema nyie wa Mbeya soon huu Mbeya mtausikia, watu watachambana humu, siku si nyingi na mtandao utasimama kwa muda, maana watasuzana kwa ushahidi kabisa. Dada Mikogo roho yake ipo kule mwenyewe, sema tu atafanyaje. Hapa amemzungumzia Zari the Boss Lady kwamba inasemekana Zari bado anamtafuta Diamond, Zari bado anataka kuwa na Diamond, Zari bado anataka kuwa mama watoto wa msanii Diamond Platnumz. Sasa Zari the Boss Lady namna ambavyo alikuwa anafanya akituma message basi Zuchu yeye ndiye ambaye alikuwa anazijibu hizo message, lakini pia akipiga simu Zuchu anakata na namna gani vipi, kwa sababu Zuchu mara nyingi yupo karibu sana na msanii Diamond Platnumz. Hiyo ni kodi ambayo Juma Lokole ameweza kutupatia siku ya leo na ameweza kututhibitishia wazi kwamba hivi karibuni basi Zuchu pamoja na Zari the Boss Lady wanaweza wakacharuana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu unaambiwa hili sakata limefika mbali zaidi na Zari haelewi wala hasikii, anataka kurudiana na msanii Diamond Platnumz, yani wanataka kupasha kiporo, lakini yeye Zuchu kwa upande wake Hatamani hata kidogo basi Zari the Boss Lady aweze kumsogelea msanii Diamond kwa sababu anadai ni mume wake wa halali, ni mume wake wa ndoa, wala hatamani kabisa mwanamke mwingine aweze kumsogelea. Hili sakata litaishia wapi? Litaendaje endaje? Sisi hatujui, hebu tusubiri wote wawili wakija kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kubishana au kurushiana maneno, ndipo tutaelewa hichi kitu ambacho Juma Lokole ameweza kututaarifu siku ya leo. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uweze kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinatokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.